Kuna tukio ambalo limetokea maeneo ya Kigamboni, ni tukio la kusikitisha sana baada ya msichana mmoja kuuawa kikatili. Nasema kikatili kutokana na namna ambavyo mwili wake umekutwa. Kiukweli ilikuwa ni huzuni sana, na hasa kwa ndugu wa karibu. Ni kifo ambacho kiukweli, kifo chochote kinauma na kinaumiza, lakini namna ambavyo ndugu yako unaona amefanyiwa ukatili wa kupitiliza, maumivu yanakuwa ni makubwa zaidi. Yani sijui nisemeje, yani huzuni inakuwa kubwa zaidi. Sasa inasemekana huyu binti yeye anaishi Mbagala, lakini alitoka na mashosti zake wakaelekea Kigamboni kwa ndugu wa mmoja wa marafiki zake. Walikwenda huko, siku kulikuwa kuna sherehe, siku kulikuwa kuna harusi, wakaenda. Kwa hiyo walivyokwenda huko wakalala huko huko. Sasa huyu mwana, maana anaitwa mwana au Odo, inasemekana akakutana na mwanaume. Sasa haijulikani kama huyu mwanaume wanafahamiana muda mrefu au ndo walianza kufahamiana hapo, haijulikani. Baada ya kukutana huko sasa wenzake wakawa hiyo siku ambayo inafuata ilikuwa wanaondoka. Sasa yeye wakamwambia kwamba vipi kwenda, yeye akamwambia nyinyi nendeni, mimi niacheni, kuna mtu hapa nimeongea naye anataka kunipa hela. Sasa ndo huyo bwana nafikiri. Kwa hiyo wale wenzake wakaondoka wakaenda kwenye uko walikoenda, wakamwacha yeye. Sasa yeye nafikiri baada ya kubaki ndo akakutana na huyo mtu. Sasa wasikilize wenyewe hawa ambao walikuwa nao, wasichana wenzake ambao ndo walikuwa naye na yani alowaambia kwamba nyinyi nendeni, mimi mtanikuta.
Tulikuwepo wote huko na sisi ndo tuliotangulia kwenda. Na maana yeye alikuja wiki hii Jumatatu. Mpaka Ijumaa tumeongea vizuri kwamba kesho tunaondoka nyumbani. Haya haya basi kesho tuamkeni asubuhi tufuefue tuondokeni. Kwa hiyo imefika asubuhi ndo katuamsha. Hiyo Jumamosi asubuhi kama saa 1. Amkeni. Kweli tumeamka, tumeteka maji, tumejiandaa. Mbona umelala? Mbona unyanyuki kuja kujiandaa? Akasema nyinyi nendeni, mimi hapa na nini? Namsikiza baba yenu mdogo aje kuniletea hela, kwa hiyo nyinyi tangulieni, mimi nitarudi na gari la saa 9, maana ilikuwa mishale kama saa 4 saa 5 hivi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa au tumeondoka, akatusindikiza mpaka barabarani. Tumepanda gari tumeondoka. Imefika mpaka usiku kama saa 3 tukamtumia message, vipi? Mbona mpaka saa hizi kimya? Jibu lake akasema kwamba nini gari ilikuwa bovu, kwa atarudi kesho asubuhi. Basi hiyo ndio, yani hiyo ndio ilikuwa kama ndio simu yangu ya mwisho kuongea naye. Sikuongea naye tena, kesho yake nikapata tu taarifa ya msiba, yani ndio ilikuwa hivyo.
Na kule mlikuwa mmeenda kufanya kuna sherehe ama kuna
Tulienda kufanya kazi. Lakini tulipofika kule mtu wenyewe ambaye alituambia twende kule bado alikuwa hajafanyaje hajaja, tulimwacha huko huko mjini. Akanasema anafuatia mipango ya hela ya kuanza biashara. Kwa sisi tulivyoona muda unazidi kwenda, siku zinaenda, tukamwambia bwana tuondokeni tu nyumbani. Yaani tuna mwenyeji wetu ambaye ndo anaishi huko Mbagala. Yeye ndo ana ndugu yake ipo huko. Maana yeye mwenyewe tulimwacha huko na alikuwa anafuatilia process za hela ili kuja kufanya biashara.
wala hakuwa na mtu yoyote?
Kwanza alikuwa anaga ile tabia ya kutembea tembea yani. Yaani akitoka hapa usiku na mara moja tumeenda kununua viazi, tumeenda kule bondeni beach beach kule. Basi yani alikuwa anaga tabia ya kutembea tembea peke yake. Anapoenda na sisi. Na tulimforce sana tukamwambia tuondoke, mbona jana tulifurahia vizuri tunaondoka nyumbani tumepamisi, wewe mwenzetu vipi? Ah, mimi na mipango yangu ya hela, nyinyi nendeni. Ni saa 9 lakini narudi leo leo. Kaambia haya, tukaondoka.
Sisi tulikuwa tumeenda kufanya biashara mimi na huyu shoga yangu. Nimwambia huyu shoga yangu tena hadi kule. Huyu akaongea mamake mdogo akaambia usije kwanza huku maana hali yenyewe hatujaielewa. Mdogo sasa mimi nakuja huko, nakuja hivyo hivyo nakuja. Sisi tuondoka Jumatano akaja Jumatatu. Kuja hadi kule tumekaa kaa tukaambia sisi Jumamosi tunaondoka. Haya tunaondoka. Mpaka mwisho Ijumaa ile akasema kesho asubuhi tutafua nguo. Kwa tumelala maana kalala chumba cha kwanza sisi tumelala chumba cha pili. Asubuhi katuamsha tumeamka, jiandaeni. Sisi tukajiandaa mpaka saa ngapi? Saa 4 tunaambia mdogo hivi kama mimi naondoka saa 9 na msubiri baba yenu mdogo anifanyie mpango wa nauli. Nyie tangulieni tu. Haya. Sisi akatusindikiza hadi stendi, tumeondoka hadi stendi. Tumepanda gari, tumefika hadi nyumbani. Tumefika nyumbani tumeweka nguo zetu tukaja tena tukarudi juu huko barabarani. Tukaomba simu na line yetu sasa na yeye kuna simu yake line yetu. Tukamtumia message, akaambia mimi bado nipo. Tukamwambia wewe upo wapi saa hizi mpaka saa hizi? Mimi bado nipo huku huku. Nasubiria hela baba ni mdogo afu gari imeharibika. Nitarudi kesho asubuhi gari la saa 12. Haya. Maana nasikia asubuhi ndio taarifa msiba, tunasikia taarifa msiba. Yaani anasema wenyewe yule dada mkubwa alikuwa anakaa kule tunakaishi naye.
Alisema alikuwa naye vizuri tu, usiku kaingia chumbani kwa dada mkubwa, maana yeye anaishi na mume wake ndani. Akasema yeye mmoja kaingia ndani kwake na mimi kuna mtu alikuwa anawasiliana naye, sijui alisema kama kuna mtu anataka kuongea naye. Kwa ile kwa chati naye kutumia kwenye simu. Kwa akaondoka akapanda mlango na kufuli. Yule dada mkubwa asubuhi akaja kufuatwa, akaambiwaje kwani ndani mnaishi watu wangapi? Akasema tulikuwa tunaishi watoto kuna wageni watatu wamekuja, mmoja ambao wawili wanamuita mmoja mama mdogo, huyu mwingine ni mama mdogo. Akasema akasemaje? Unajua jina lake? Dada mkubwa, mimi sijui jina lake, nimeshaanza kumuita Odo kama alivyomuita dogo zangu. Hebu mpigie simu kwanza. Akapiga simu, simu inaita na mwingine haipatikani. Akaambia kuna kitu kimetokea limefanyika, twende hospitali. Wakaenda hadi hospitali, akaulizwa unamjua? Akaambia mimi namjua ndio. Maana kule huyu hapa ana ndugu yao, baba mkwe wake yupo kule kule, tumemzoea tu anamjua. Ndio bibi yule mama mdogo yule dada yetu mkubwa akabidi amfuate yule mama kule. Fuata yule mama ndio kuchukua namba za huku atafuta ndugu zake wa huko.
Lakini pia kuna ndugu mwingine ambaye alizungumza, ambaye yeye pia alifuatwa nyumbani kwake, ambaye alikuja kupewa hizo taarifa kwamba mwana amefariki, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliingia mochwari kwenda kuangalia mwili wa marehemu.
Jana asubuhi saa 3 nilipigiwa simu, mtu akanifahamisha na anatokea Buyuni. Huko Buyuni kuna mdogo wangu ana mtu anayemfahamu, yani ni mama mkwe wake. Kuna mdogo wangu upande wa babangu. Kwa akanipigia simu, naongea na Aisha, nikamwambia nimepewa namba na mdogo wako. Mimi niko Buyuni, bibi yake Ashfaina na matatizo. Nikamuuliza matatizo gani? Akaniambia kuna mama yenu mdogo wa mwisho ameuawa huku. Walikuja wasichana watatu. Wawili walikuwa wameondoka wakamwacha mwenzao, akisema wale walienda kwenye shughuli. Yeye akamwambia tuondoke, akasema mimi siondoke, bado nipo. Nyinyi nendeni, siwezi hekaheka zenu kesha, mimi siwezi. Nyinyi nendeni, mimi nitakuja kesho. Sawa. Kwa hiyo yeye akabaki pale. Baada ya hapo haikujulikana ilikuwaje. Maana kama alikuwa na mtu wake akampigia simu labda atoke, hakumwaga mtu inavyosemekana. Akaenda kuonana na mtu ambaye hajulikani, sisi hatumfahamu wala nini. Kwa hiyo baada ya kuonana na huyo mtu ndo akamzuru karibu na nini ufukwe huko Buyuni, Kigamboni mbele, hapa ni Kigamboni kisiwani, ila huko alipofanyia tukio Kigamboni Buyuni, yani ni shamba. Tokea jana usiku sana kwa maelezo ya polisi, maana mapolisi, mimi leo nimetoka polisi wakasema nikabidi niwahoji, wakaniambia saa 9 walipigiwa simu kutoka Buyuni na wananchi kwa kuna tukio huku, kuna mwanadada ameuliwa. Kwa kama tukio limefanyika kwenye saa 7 saa 8 mpaka saa 9, mpaka saa 9 huyo mtu ambaye amemzuru alikuwa anaenda kumtupa karibu na zahanati hospitali kidogo, akawa amemtupa. Kwa hiyo alipokuwa anamtupa, walinzi pale hospitali wakamuona, wakaanza kumkimbiza vipi, ndio kumpigia simu polisi. Aliweza kukamatwa huko polisi kituo kikubwa Geza Ulole.
Jana mimi nililala kwa rafiki yangu. Asubuhi nikamwaga, nikamwambia nawahi nyumbani kwa ajili ya kazi zangu. Nimefika nyumbani kwangu sijakaa hata nusu saa akaja. Anahema sana, nikamuuliza una nini? Akaniambia nimepata taarifa kwamba Walda na rafiki yao mmoja na mwana wameenda Buyuni, lakini inasemekana kuna mtu anaitwa Odo kafa na wanavyoelezea ni mwana. Mimi sasa inabidi nitumie ujasiri, nikampola simu zake. Nikamwambia inawezekana sio wao. Nikazichukua zile simu nikazishika. Nikamwambia mimi nina hela kwenye simu, tutafute bodaboda ili tuwahi. Nikatafuta bodaboda tukapata, tukaenda. Tulivyoenda, wakati tuko njiani simu zake zote ninazo mimi. Tunakaribia kufika nikapigiwa simu na askari. Nikamwambia bodaboda simamisha pikipiki pembeni niongee nao. Wakaniambia hamna cha kukikataa tena, alokufa ndio huyo huyo, lakini tunahitaji tu details zake zote. Sasa mimi nikawa namuuliza mwaka alozaliwa, lakini simwambii kwamba, lakini naambia watu wanafananishwa, ili mradi tu tufike, maana tulikuwa kwenye bodaboda afu wawili. Tulivyofika nikawaweka wao pembeni, mimi nikawa ndo nasimamia kwenda pale, maana yeye alikuwa analia sana. Askari akatuambia tusubiri kidogo. Baada kama lisali moja wakarudi askari ambao walipeleka mwili hapo hospitali ya jiji. Walivyorudi wakatuambia mkifika nyinyi jiji nendeni na jitambulisheni ni ndugu wa mwana. Mimi pale nikawa nawaambia lakini sisi hatujaja kuangalia mwili, tumekuja kumuona mtu alokufa, inawezekana sio, maana mauaji yalipotokea na yule mtoto anapokaa ni sehemu kubwa sana. Ngoja tukahakiki.
Tulipofika wale watu wa mochwari wakawa wanatuongelesha kwa kutuchekesha chekesha. Mimi nikamwambiaje, tunataka kuona huo mwili, hatuna uhakika kama sisi pia ni ndugu yetu. Wakatuuliza mnaweza kuangalia? Mimi nikajibu mimi naweza. Huyu akawa ananiambia nenda wewe, nikamwambia twende wote, lazima uende. Nikamshika mkono tukaingia mochwari. Tukakuta amelazwa kwenye kitanda. Tulivyoingia tu, mtu akiwa ndugu yako unajua ukiingia tu unamuona. Mimi nikawa nimepiga kelele mwana. Huyu alivolia nikatoka kama hatua mbili. Nikasema sio kweli, lazima nirudi tena. Nikarudi tena mle ndani. Nikawa sasa nimekaa karibu yake naangalia, namkuta tu ana jeraha moja la kwenye paji la uso. Lakini huku yuko wazi kafunikwa tu hapa. Tukaenda watu watatu, mimi, Musa na ndugu yao mwingine wa kiume. Tulipofika yule mkaka wa mochwari akatuambia, mna ujasiri wa kuona kitendo cha kinyama alichofanyiwa ndugu yenu? Tukaangalia na mimi nikajibu ndio tunao. Mimi mwanzo nilikuwa najua ni ile tu panga labda kakabwa. Tukaingia ndani. Akamgeuza. Amepigwa sehemu hii ya nyuma. Ni sehemu ambaye ni uwazi mkubwa ambao unaweza kuweka hata kipande cha leso kikakaa. Upande huu pia akampiga upande mmoja wa kushoto. Alafu ukachukua kitu kama ni kisu sijui ni nini, akamchoma eneo hili ambayo na lile eneo lingine amemchoma eneo hili na hili la hapa. Akawaambia wale wakaka, tokeni nje, mtabaki na huyu ambaye ni mimi.
Pole
Akanifunulia ile nguo, akamnyanyua mguu. Niliumia sana.
pole pole pole
Nikasema siwezi kulipambania hili swala mwenyewe. Nikampigia simu Gea. Niliamini tutapata msaada kupitia waandishi wa habari ili haki itendeke.
pole
Alikuwa amemchana na kitu kama kisu, sehemu zake za siri ili ziungane, yani kamchana kukawa kumebaki tu wazi. Nikamwambia inatosha, haki itendeke.
pole sana,
Familia ni dhaifu mno hii, sababu unafahamu. Nikasema hamwezi kupambana wenyewe, ni lazima tupambane ili watoto wakikua tupate cha kuwaambia. Mama yao amefariki, sawa, mmefanya nini? Aloua yuko wapi? Watafarijika wakiona haki imetendeka.
pole sana, pole.
Nilimpigia tu huyo dada alowapokea huko, ndo alikuwa anatupigia simu, naongea naye, ananiambia wenzio walikuja, waliondoka asubuhi kwenye sherehe, alisema ataondoka kesho, haziwezi hekaheka zao. Baada ya hapo sijui nini kilitokea, akaondoka na huyo mtu, sijui ilikuwaje. Nikawauliza tu huyo mtu amekamatwa? Wakaniambia ndio. Kwa polisi walivyoongea vyote, nikawauliza lakini mtuhumiwa wetu tumesikia mnaye? Wakajibu ndio, tuna mmoja ndo tuna mawasiliano naye ambaye ndo hadi yeye aliweza kumtambua kama ni mwana ambaye wao wanamuita Odo ndo alofariki.
Kuzungumza nao
Nikawa najaribu tu kumuuliza ilikuwaje mkampata muuaji. Yeye kwa yeye aliniambia alivyo, sijui alimuulia wapi, lakini alikuwa kama amembeba anaenda kumtupa.
na
Yani huyo mtu alomuua anaitwa Mkuria Mbakaji, huko ndo jina lake kwa majina ambaye nimepewa na polisi, wanasema wanamfahamu, yani walikuwa wanamtafuta sana. Kwa nikamuuliza ilikuwaje mpaka mkamkamata, maana sio jambo rahisi. Wakasema kwamba wale alivyofanya mauaji alimchukua akawa anataka kwenda kumtupa, akapita sehemu ambayo ina kama baa, sasa sijui kama ilifungwa, maana wanasema ni nje kidogo ya mji. Alivyopita hapo kulikuwa na mlinzi, mlinzi ndo akamkamata, wakampiga, sijajua walimwekaje mpaka askari wakaja wakamchukua. Kwa huko kwao wanamjua.
kwa nyumbani Buyuni.
Mimi binafsi ninachoomba haki itendeke kwa kweli, serikali iliangalie hili kwa sababu familia ni dhaifu, haijiwezi. Pia marehemu ameacha watoto wawili wadogo, baada ya muda watahitaji kujua hii historia, haiwezi kufutika. Mama yetu alikufa sawa, muuaji yuko wapi? Watafarijika wakijua muuaji wa mama yao amewekwa sehemu sahihi. Serikali imefanya kazi hiyo, itatufariji na sisi kama familia.
Kiukweli ni tukio la kusikitisha na ni tukio ambalo limeumiza sana ndugu wa karibu wa huyo msichana kutokana na mazingira ya huyo msichana, namna ambavyo amekutwa mwili wake, majeraha ambayo amekutwa nayo. Kama unavyosikia inaonekana kwamba ameingizwa Aidha kisu, haijajulikana ni kitu gani, lakini ni kitu labda chenye ncha kali ambacho kiliweza kumkata kabisa huko kwenye sehemu zake za siri mpaka zikaungana na sehemu ya nyuma. Sasa haijulikani huyo mwanaume kwa nini amefanya hivyo. Yaani ilikuwaje mpaka akafanya hivyo? Kwani huyo msichana alimkosea nini? Walikuwa wanafahamiana toka zamani, alikuwa ni mtu wake? Kwa sababu ingekuwa ni wapenzi ungesema hapo labda wivu wa kimapenzi au nini, lakini hawana uhakika sana kama hawa watu wanajuana. Lakini huwezi jua, sijui. Na labda mwenyewe marehemu ndo angeweza kufafanua zaidi, lakini ndio hivyo, hayupo kama huyo mtu anafahamiana ama la. Lakini huyo mtu aliweza kumuua hivyo kikatili, na kama unavyosikia ni kama bahati tu ilitokea usiku wakati ndo amembeba mwili wa marehemu anataka kwenda kuutupa sijui baharini, sijui anataka kwenda kuutupa wapi, ndio walinzi wakamuona wakaweza kumsimamisha na hatimaye akaweza kukamatwa. Na mpaka hivi tunavyoongea, huyo jamaa ambaye anatuhumiwa kufanya hayo mauaji ambaye amejulikana kwa jina la Mkuria tayari anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kujibu hizo tuhuma za mauaji ya huyo dada.
Mdogo wangu kama ulivyosikia watoto ndo zilivyomfikia mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu.
Wapi?
Mbagala. Jumamosi nilimwacha tu nyumbani, mimi nikawa nimeondoka zangu kwenye kazi zangu, yeye nikamwacha hapo nyumbani. Narudi jioni ndo naambiwa hayupo, ameondoka, ila mimi hakuniaga. Niliambiwa na mdogo wangu mwingine ambao nilikuwa nao wote kwa pamoja. Nikauliza kaenda wapi, nikaambiwa kaenda Mkuranga kwa rafiki yake. Basi mimi sikuendelea tena kuuliza. Asubuhi nilipoenda kazini nampigia simu hapokei. Kufikia baadaye jioni nikamtafuta tena akapokea, nikamuuliza uko wapi, akaniambia mimi nimetoka nimeenda kutembea kwa rafiki yangu. Basi na mimi sikuendelea kumhoji, ndio mpaka imetokea haya. Shapoa, ila nimeumia sana. Fanya kitendo cha kinyama mdogo wangu.
Pole mama, pole.
Marehemu ni mdogo wangu wa mwisho tuliozaliwa baba mmoja. Yeye ndo nimeweza taarifa kifo chake jana. Nilikuwa hapa nyumbani, mimi simu yangu ilizima chaji, nikalipa na biashara zangu nahangaika. Sasa bahati nzuri hao wadogo zangu walipompigia mwanangu kule mkubwa, mwanangu akawa na namba za hawa wapangaji wangu. Kabidi naye ndo anitafute kwa namba za wapangaji wangu, ndo akaanza kuniambia mama, una taarifa yoyote? Nikamwambia sina. Akamwambia mdogo wako Mwanamisi amekufa. Nikamwambia wewe sio kweli. Akamwambia amekufa mama mdogo, ameuliwa kwa nasikia Buyuni, lakini usitoke, usiende kokote, kaa hapa hapa. Wakina nani ndo wamefuatilia wadogo zako ili habari zote kutoka huko watafikia hapo nyumbani. Kutoka huko kuhangaika ndo akakuta kweli mdogo wangu amepigwa, amejeruhiwa vibaya sana. Anasema sio wa kumwangalia mara mbili mara tatu, kwa kweli ameumizwa. Inaniuma sana.
Lakini hii inabidi siwezi kusema kama ndio alikuwa anakutana mara ya kwanza wanafahamiana au hawafahamiani, lakini wasichana wawe makini na watu ambao wanakutana nao. Wanaume wengine, mwanamume anakuwa na vitu vyake. Kama huyu inawezekana kabisa pengine alikuwa na mambo yake kichwani, ana vitu vyake kwenye nafsi yake, au labda tu ni mtu mbaya, lakini ndio hivyo, kwa sababu mtu hawezi kukutana na mtu tu hivi ukajua kwamba huyu ni mtu mbaya, mpaka pale atakapofanya ubaya wake ndio unagundua kwamba ni mtu mbaya. Kwa hiyo ili kujiepusha, ni vizuri pia ukajiepusha na watu kama hao ambao unakuwa hujawajua. Watu ambao unakuwa hujawajua mazingira yao, unakuwa hujui ni watu wa namna gani. Kiukweli ni huzuni kubwa sana kwa familia, lakini kikubwa nawapa sana pole familia ya huyo mwana ama Odo, na vile vile tunamwombea mwana, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumweka mahala pema peponi. Amin. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.